Inajikokota huku Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC ikielezea wasiwasi wake kuhusu idadi ndogo ya wanaojitokeza licha ya juhudi za kitaifa kuhamasisha usaili. Sally Davida ama Davida ana mengi zaidi.
Kulingana na afisa wa usajili wa IEBC kaunti ya Siaya, Kennedy Ogutu, ni asilimia 4 tu ya lengo ambayo imefikiwa, huku wapiga kura wapya 586 wakiwa wamesajiliwa katika siku 3 za kwanza, huku akisisitiza umuhimu wa kuongeza uhamasishaji na kuwataka hasa vijana kushiriki.
Ya siku 30, na kwa wakati huu tumesajili watu wachache sana. Tunahimiza kila yule ambaye mzazi ama Gen Zs, ili ukiwa na kura, ukiwa na kipande au pasipoti iliyo valid, unafaa kuandikisha kuwa mpiga kura.
Wakati huo huo, serikali imeeleza mafanikio katika usajili wa vitambulisho vya kitaifa, huku zaidi ya Wakenya milioni 1.7 tayari wakiwa wamesajiliwa. Katibu wa idara ya uhamiaji na huduma za uraia, Belio Kipsang, amesisitiza kuwa kuondoa ada ya usajili kutawezesha wananchi wengi zaidi kupata vitambulisho hivyo.
We are all aware, vetting was quite a discriminatory process of issuing documents, and therefore the president ceased the vetting. And when that was ceased, then we developed new guidelines where the chiefs, now we became the primary people to identify those who would be able to be issued with our critical documents.
Aidha, vijana katika kaunti mbalimbali ikiwemo Kajiado na Busia wameanza kuhamasisha wenzao kujisajili kuwa wapiga kura, wakisema kuwa ni njia bora ya kuchagua viongozi badala ya kulalamika. Licha ya juhudi za kuhamasisha vijana wengi kusajili kama wapiga kura, vijana wengi bado hawajajitokeza. Swali ni je, vijana wanapuuzia nafasi zao au kuna changamoto ambazo zinachochea? Sally Davida, TV47.